Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Tawala wa mkoa, lakini wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama ya mkoa, makamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, Temeke na Ilala, lakini maofisa wengine wote ambao wamehudhuria kikao hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba niongee machache. La kwanza, kijeshi, nikiri kwa niaba ya wenzangu wajumbe wa kamati ya usalama mkoa, nikiri kupokea maelekezo yako ya vikao vyetu mbalimbali ambavyo tumevifanya yakiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam unaendelea kuwa salama. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu la pili ambalo nalo ni kwa kifupi sana, liko ndani ya maelekezo yako, kazi kubwa ya msingi ya jeshi la polisi wakiwemo maofisa na askari kwa ujumla waliopo katika mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hili wanakuwa salama wao pamoja na mali zao. Wanakuwaje salama? Ni kupitia mikakati ya kisheria na mifumo ya kutekeleza majukumu yetu kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo la tatu ambalo nalo nitaliongelea ni la operesheni ambayo umekwisha ielezea kwa kirefu. Umetangaza operesheni kali maalum kuanzia tarehe 15 ambayo ina mambo mengi sana yenye malengo ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Dar es Salaam wanaendelea kutimiza majukumu yao vizuri ya kiuchumi, ya kijamii na kisiasa. Sisi askari polisi, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, tunakuahidi kwamba hatujawahi kushindwa na tutafanya kazi hii mchana na usiku. Mmetupa zana za kutendea kazi, mmetupa magari ya kutosha, mmetuongezea askari, wenye viti na katibu wa kamati hizi za usalama za mitaa wako hapa, wanatupa ushirikiano wa kutosha. Tunachoweza kukisema kwa kifupi, kama ambavyo wewe mwenyewe umesema na mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande IGP Camillus Wambura alivyosema, na wewe umelirudia neno lake kwamba wahalifu wakae chonjo, wahalifu wakae chonjo. Tutafanya kazi kubwa ya ziada kuhakikisha wananchi wanakuwa salama, lakini kazi yetu itazingatia misingi ya kisheria. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kijeshi tunatakiwa tutekeleze mambo yote ambayo yatahakikisha usalama unaimarika na wananchi wanarejea katika shughuli zao kama kawaida, swala ambalo mpaka sasa limekwisha rejea. Tutawahoji kwa kina watu wote waliokamatwa wanaohamasisha kutendeka kwa matukio haya, watu wote wanaoshiriki au kusaidia kwa vyombo vya usafiri, watu wote wanaopokea mali za wizi na watu wote wanaoshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba watuhumiwa hawa wanapofikishwa kwenye vyombo vya dola, kwenye mahakama zetu za kisheria, wanakuwa wanahamasisha kupungua au kutotokea kwa mashahidi wanaotakiwa kujitokeza mahakamani na hivyo kusababisha baadhi ya kesi kuwa dhaifu na kukosa ushahidi ambao unawatia hatiani watuhumiwa. Na waomba wananchi kupitia kikao hiki waendelee kutupa ushirikiano. Tutatunza siri za watoa taarifa, watoe taarifa zao mapema. Malengo ya jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya dola ni kuzuia Kujikita zaidi katika kuzuia vitendo vya kihalifu kuliko kupambana na wahalifu. Swala la kupambana na wahalifu ni swala la mwisho, na tunatoa tahadhari kwa wahalifu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wasijaribu hata mara moja kujaribu kupambana kwa silaha walizonazo na wasimamizi wa sheria wakiwemo polisi. Narudia, wahalifu wasijaribu hata mara moja kujaribu kupambana na wasimamizi wa sheria wakiwemo polisi wakati wa utekelezaji wa majukumu yao, kwani kufanya vile ni makosa zaidi, na askari polisi watajihami na watatumia nguvu inayolingana na nguvu walizonazo wahalifu ili kuona kwamba walicholenga kukifanya hakitekelezeki. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama, narudia, uliyoyaelekeza tutayatekeleza na tutakupa mrejesho chanya wa kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanakuwa salama. Naomba kuwasilisha.
Usalama mkoa. Kwa niaba ya waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu, kwanza kabisa tunatoa pongezi kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelekezo ambayo umeendelea kutupa sisi wasaidizi wako, na ni kuahidi tu kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu, tumepokea maelekezo yako yote sisi pamoja na